Nikiwa katika mazingira haya niongee nawe tena mtu wa Mungu. Nafahamu juzi nimeongea kwa habari ya rais ama viongozi wa CCM hamna sifa ya kuendelea kutawala tena miaka 5 ijayo. Nilitoa sababu na nilizungumzia kwa upande wa deni la taifa, ambapo sikuwa na maana kwamba pengine deni hili lote ndiye amelikopa tu rais ama viongozi waliopo wa CCM kwa wakati huu ama kwa miaka hii michache waliotawala hapa katikati. Sikuwa na maana hiyo. Nafahamu kwamba hata Rais Magufuli deni hili alilikuta, lakini hebu fuatilieni na mkumbuke kwamba wakati wa Rais Magufuli Tanzania ilipitia kwenye kipindi cha corona, lakini nafahamu wa Tanzania mtakumbuka kwamba ilifika wakati Tanzania iliingia kwenye uchumi wa kati na tulikuwa kwenye kipindi cha corona, lakini kwa sababu ya akili kubwa ambayo Rais Magufuli alikuwa akiitumia kudhibiti mianya ya matumizi ya pesa ya hovyo hovyo, kama ilivyo leo pengine viongozi wetu wabunge, yani wanaishi kwa kujitanua, matumizi ya hovyo ambayo wanayatumia kwenye serikali huko, kwenye mali za nchi, na mwisho wa siku tunajikuta kwenye hali ya kuwa ni watu ambao ni wahitaji kama nchi, tunakwenda kukopa nchi za nje. Mimi nasema kwamba imeandikwa kwamba akopae ni mtumwa wake akopeshaye, na ndio maana kama tu nchi ya Tanzania tutakuwa na viongozi ambao hawatumii akili yao ya asili kuiongoza nchi kupitia rasilimali za nchi zilizopo, kwamba hata kama ni chache kiasi gani, lakini hizo zizalishe kwa namna ya kwamba achumae kidogo kidogo ataongezewa, atazidishiwa. Ehe, sasa hivi hauoni ni kwa jinsi gani ama ni kwa namna gani Rais Magufuli alitumia akili kubwa sana, kwa sababu kipindi kile cha corona, yani ndo moja ya eneo ambalo kulikuwa kuna sababu yote ya nchi kudidimia, ya nchi kupoteana upande wa uchumi, lakini mwanaume alisimama kidedea, hakukubali kusikiliza watu wake wa karibu ambao walikuwa ni waoga wenye maamuzi ya hovyo, hakukubali. Ndio maana Rais Magufuli alikuwa ni mmoja rais ambaye alikuwa na maamuzi yaliyonyoka hivi. Sasa tuangalie sasa kwa awamu hii ni kweli yani lugha nyepesi ni kwamba Rais Magufuli ni kweli deni alilikuta, lakini akili kubwa aliyoitumia alijitahidi sana kulipunguza deni la taifa, na kama angeendelea kuwepo mpaka sasa, ninaamini kabisa kwa sasa mpaka sasa deni la taifa lingekuwa kwenye hali fulani nzuri sana. Tunaona baada tu ya yeye kuondoka, alipoingia huyu tu bandari ikamilikishwa, si bandari dogodogo za maziwa zikamilikishwa. Pengine utaongea kwamba tunaona sasa hivi anajenga mwendokasi. Mwendokasi ni project ya Rais Magufuli. Huyu tayari yepo ni kama anaendeleza huu mradi ambao Magufuli aliuacha, lakini tunaona kipi ambacho viongozi wa CCM mliopo, kipi ambacho wamefanya kinachoonekana kinatija ndani ya nchi hii, isipokuwa tu kwa sababu ya kikundi ambako mekaunda huko juu, mnakula nyie, mnajiamulia mtakavyo, mnakopa, matumizi yenyewe hayaeleweki, pesa haya bandari imemilikisha, hatuoni mpaka sasa pengine kuna kitu kimezaliwa kwa sababu ya pesa inayoingia kwenye bandari kwa kupitia hawa wawekezaji waliowekeza. Zaidi ya yote, uchumi unazidi kudidimia, madeni ndio mnakopa kila itwapo leo. Hii ni ishara kwamba hamjatumia akili. Mimi naambia kwamba CCM achieni nchi, viongozi, rais achia tu nchi, nao ni uzalendo kujiuzulu. Kwa nini uharibu zaidi? Kwa nini uididimize nchi zaidi? Kwa nini uumize Watanzania zaidi? Mungu hapendi, Mungu hata vitabu vya dini, Qur'ani na Biblia havipendi. Usiwe ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba unaharibu, unaharibu, hali ni mbaya, machozi, damu, utekaji, uonezi, ufisadi, dhuluma imeongezeka na kiongozi upo. Usiwe ni mtu ambaye tunaona ndio sawa, mtajua wenyewe, mimi mbele kwa mbele. Hakuna njia. Angalia maisha ni leo na kesho. Ni heri ujiuzuru ukiwa hujaharibu sana. Hata baada ya kujiuzuru kwako utaonekana kwamba ni shujaa. Mimi nawasifia hata viongozi ambao wamejiuzuru hapa katikati Polepole na waziri mkuu, nawasifia sana, ijapo nafahamu wamechelewa, sababu mpaka hapa nchi imeharibika sana. Msimamo huu na akili ambao namna hii ambao wameshtuka hivi karibuni, hii akili wangeionyesha kule, msimamo huu wangeonyesha kule, nchi isingefika hapa. Utekaji na mambo kuharibika hivi asingefika hapa, asingefika hapa. Lakini haina shida, ila mimi nafahamu kwamba kuna umoja kwa waovu. Nilizungumza na nitaendelea kuongea kwamba kama tu rais umekusudia kuwa na kikundi cha machawa, waimbaji, wachungaji, viongozi, watu wako wa karibu wanakusifia tu, chapa mbele, mbele kwa mbele, chapa mwendo.
Mimi nikwambie, mnakwenda kuanguka na anguko lenu CCM viongozi mliopo litakuwa kubwa sana na hamtapata dawa, maana hata maandiko yamesema kwamba aonywaye mara nyingi ataanguka, atavunjika shingo na wala hatapata dawa. Najua sasa hivi mnakaa vikao vya siri siri, mnabadili katiba inayovutia upande wenu, mnabadili vipengele vya katiba mnapokuwa mmekaa kwenye vikao huko, vipengele tu vinavyoangalia machawa wazidi kuongezeka kwenye nafasi pengine nafasi za ubunge, nafasi za udiwani, yani ni tu vipengele ambapo mmeturekebisha ni twa machawa tu wazidi kuongezeka. Akina Mpina hawa ni kweli mmetoa pembeni, akina Gwajima, lakini mimi niambia kwamba hamfiki salama, hata kama kweli shetani atawaacha mfanikiwe mpite 2025 hii, lakini mfahamu ya kwamba mtakuwa na mwisho wa aibu sana, na anguko lenu litakuwa ni anguko baya sana kwa sababu ya tamaa mlionayo. Mwisho wa siku mmegeuza hata mahakama, mahakimu, majaji mmewageuza kuwa machawa, mmewapa si viposho huko. Mwisho wa siku wanagandamiza haki za watu, wanawashikilia watu, wanamshikilia mtu magerezani ambaye hata kesi yake haieleweki kabisa. Mnafungia makanisa ya watu wa Mungu ambao unajaribu kuwaonyesha uzalendo na maana kuwa kiongozi kwamba tetea watu wako, jali wananchi na mali zako. Ya tunaona ndio umefungia makanisa mpaka leo, Gwajima, Tundu Lissu mpaka leo mmemshikilia na wengine wengi ambao mnazidi kuwachuja kwa sababu ya msimamo walionao. Mimi niwaambie kwamba aishivyo Mungu aliye hai, CCM mnakwenda kuanguka. Yuko Mungu ambaye ana agano na nchi hii. Msifikiri kwamba nchi hii ni ya bibi yenu, hakuna kitu kama hicho. Hii nchi ni agano na, ina agano na Mungu, ndio maana watu wake wanapiga kelele usiku na mchana. Kama msiposikia sauti ya watu wa Mungu, kuanguka mtaanguka tu, kuanguka mtaanguka tu, na anguko lenu litakuwa baya kuliko. Mngeshituka mapema kwa mngeachia nchi, mngeachia nchi. Hamuoni hatari, hamuoni machozi, hali ni mbaya, lakini sababu ya tamaa ya madaraka, tamaa ya vicheo, mko radhi kukanyaga kanyaga haki za watu. Yaani ni watu ambao mnaonyesha roho mbaya zenu kwa kufanyia mazoezi kwa watu ambao hawana hatia, mnafunga na kudhulumu haki za watu ambao hawana hatia. Mnafikiri mko salama? Hamko salama. Hata kama kweli mmebadili katiba ambayo inavutia upande wenu tu vipengele fulani, lakini mfahamu mnakoelekea. Hata kama kweli Oktoba mtatiki, lakini mtatiki mauti, mtatiki aibu, mtatiki mwisho wenye madhara, mwisho wenye fedhea. Na hakuna namna hii ambayo sasa mmeianzisha ya kupambana na watu wa dini, watu wa Mungu. Mtafikiri mtashinda, hamtashinda. Nyie tu zidi kuonyesheni roho mbaya zenu, lakini naambieni kwamba hamtashinda. Aishivyo Mungu wa mbingu na nchi, ambaye jicho lake liko Tanzania usiku na mchana, hamtakaa mshinde. Viongozi machawa, viongozi makatili, wenye roho mbaya, wazurumaji, wanyang'anyi za haki za watu, waonezi, wauaji na watekaji, hamtakuwa na amani. Yuko Mungu ambaye mwisho wa siku justice is coming in Tanzania. Kama tu viongozi mliopo sasa mtapita tena miaka 5 kwa nidhamu mbovu hii ambayo umeionyesha, ambayo imepelekea taifa tumeingia kwenye hali ngumu, kwenye hali mbaya, machozi, vifo, utekaji, watu kuuawa. Ni kwamba nafahamu kama mtapita tena hali itazidi kuwa mbaya zaidi, na ndio maana maandiko yamesema kwamba muovu akitawala watu huugua. Sasa hii ni ishara kwamba viongozi mliopo sasa CCM, viongozi kuanzia rais na watu wako wa chini, hamna sifa ya kuiongoza nchi, kwa sababu moja ya eneo pia ni kitendo cha nyie kuto kutumia uzalendo kuilinda nchi, kuwalinda wananchi na mali zao, na mwisho wa siku sasa mmegeuka kuwa machozi, kuwa uchungu katika mioyo ya Watanzania, na mbali zaidi kwamba deni la taifa kwa sababu ya matumizi ya hovyo mlionayo limezidi kuongezeka. Lakini nimeongea kwamba wakati wa Rais Magufuli nchi ilipitia kwenye kipindi cha corona, lakini ndo moja ya kipindi ambacho Tanzania iliingia kwenye uchumi wa kati, kwa sababu Rais Magufuli alijitahidi sana kudhibiti mianya ya matumizi ya hovyo hovyo, na ndio maana alikuwa anatumbua viongozi ambao walikuwa wamejichomeka katika makusudi yao ya kishetani. Ndio maana aliwatumbua na kuwaweka pembeni, kwa sababu hawa ndio ambao unakuta wanapokea mishahara mikubwa, lakini vyanzo vyao vya kufanya kazi ili kuingiza kipato kwenye taifa hawakuwa makini, na mwisho wa siku aliona hebu hawa acha tuwatumbue, hasa wale ambao walikuwa na vyeti fake, kwa sababu walikuwa wanakula wanapokea mishahara ya bure kabisa. Sasa angalia utawala huu, rais huyu aliyepo alipoingia madarakani tu, wale ambao Rais Magufuli aliwatoa nje, aliwatumbua, tuliona alianza kuwarudisha, na mwisho wa siku ndio matokeo sasa ya nchi ilipo sasa.
Deni limezidi kuongezeka, na ninaamini kabisa kwamba kama tu utawala huu uliopo utapita tena miaka 5, nawaambieni wa Tanzania, mtakuja mnikumbuke, mtalia kwa namna mbalimbali. Imeandikwa kwamba mwovu akitawala watu huugua. Mtakuja mnikumbuke kama tu rais na uongozi uliopo sasa hivi utapita tena miaka 5, na hakikisheni Tanzania hii itakuwa ni moja ya nchi hatari sana, itakuwa ni moja ya nchi ya kuogopa ambayo imejaa machozi, imejaa vilio kila mahali. Angalia mpaka sasa yaani kwa sasa haki haipo, dhuluma na uonevu na ufisadi umeongezeka, watu kufungwa bila sababu, kwa kuonewa, kwa kusingizia kwa kusingizia tu kesi ambazo hazina vichwa wala miguu kumeongezeka. Vipi sasa tena pengine uweko tena miaka 5 mbele? Mimi naambieni wa Tanzania, naambia hivi, mtalia kwa namna mbalimbali sana. Ndio maana kulikuwa kuna haja ya kama ni vijana tuamke, tumgeukie Mungu, tumlilie Mungu kwa ajili ya nchi yetu, na tukatae ufisadi, tupinge viongozi mafisadi ambao hawana uzalendo na nchi yao. Tuwapinge kwa njia gani? Kwa kuongea. Imeandikwa kwamba katika Isaya 58 kwamba pigeni kelele, waambie watu wangu makosa yao. Haiwezekani tu kama mkawa ni watu ambao si mnaogopa kutekwa, mnaogopa kuuawa. Mimi naambia ni kweli mtaishi, lakini mtaishi miaka ya kukimbia mchaka mchaka sana. Kama tu utawala huu uliopo utapita tena, mtalia kwa kila namna. Nafahamu mpaka sasa hali ya nchi ni ngumu, Watanzania hali ni ngumu. Tunafanya kazi kwa tabu, kwa jasho, lakini nchi yetu haikuwa ni nchi ambayo tuishi maisha kama haya. Ni kwa sababu hatuna viongozi wazalendo ambao wangetumia akili yao kubajeti rasilimali za taifa ili zizidi kuzaa humu humu, na mwisho wa siku tumetegemea wazungu kule, na ndio maana mwisho wa siku kwa sababu ya kukopa kopa, kwa kuamini wazungu watupe misaada, niwaambie mtaletewa na masharti ya ushoga ndani ya nchi, mtaletewa na masharti ya usagaji hata mashuleni kule. Naambieni watoto wenu watakuwa kwenye mazingira magumu, itaingizwa mikataba ya kipumbavu inayoathiri watoto, inayoathiri taifa, inayoathiri jamii, mambo ya ushoga. Sababu mzungu anapokupa msaada hakupi hivi hivi, lazima akupe kwa lengo pia kwamba kuna masilahi ayapate. Ndio maana mwisho wa siku unaona kwamba tuna dhahabu zinaishia kwenda kwa wazungu, kwa sababu anapotupa msaada, anapotupa misaada, kuna vitu ambavyo anakuwa amevitarget avipate vilivyo kwenye nchi yetu, na mwisho wa siku na viongozi nao wanatamaa, na mwisho wa siku wanakubali kusaini mikataba ya kipumbavu. Bandari mpaka leo imeshamilikishwa. Nategemea Watanzania mtakuwa na hali gani? Mimi nawaambia kwamba kama tu utawala huu uliopo utapita tena, Tanzania itakuwa ni moja ya nchi ngumu sana, na Watanzania na Waafrika mtalia kwa namna mbalimbali. Niaminini mimi, iaminini sauti ya watu wa Mungu. Iaminini sauti ya watu wa Mungu. Mimi naambieni, ndio maana Mungu anaamini kwenye majadiliano, haamini kwenye mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele. Hapana, mnakoelekea hakuna njia. Nasema kwamba Tanzania hii itakuwa ni nchi ngumu sana kama tu utawala huu uliopo utapita tena miaka 5. Acha niishia hapa, na hii ni sauti ya mtoto wa Simba, anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Amen.
Sauti ya wanyonge inasikika Tanzania ikidai haki. E Mungu usinyamaze,